Na watu wa Kisii walisema wale mnakaanga jacaranda, endeleeni na hiyo safari. Waliniuliza sasa, tulikuona unatetea Ruto, umekuja na unga? Sikujibu. Kesho yake nilipanda gari nikarudi. Sasa wacha turekebishane. Nimesikia eti kuna mtu ame withdraw kutoka UDA sababu ya cost of living. Shame on you. Wakati uliingia UDA haukujua cost of living ilikuwa aje? Saa hii sasa unasimama mbele ya matanga, kwanza kwa matanga, kuambia watu eti sasa wewe umejitoa UDA sababu ya cost of living na finance bill. Watu kama hawa mkuwe macho na wao sana. Ni wale watu walafi na bado wengine wako watajitoa wengi, na mtasikia tu huyo ni mmoja, kesho mtasikia sasa ni mwingine, labda ni minister. So watu kama hao, shame on you. Wakati mnaingia mahali, chunguza kwanza mahali unaenda ni wapi, ndio ukiingia ujue unaingia aje kutoka na unatoka aje. Si kuja kuambia watu kwa matanga tunatoka UDA. Nani alikupeleka huko? Kitu ingine, kuna kitu inaitwa BBI. BBI ilipokuja, public participation ilikuwa mpaka ikaangushwa na wananchi. Sasa tunaomba hii finance bill tafadhali ikuje kwa wananchi, waipenda ama waikatae. Sio wabunge waenda kuikataa kabla ya wananchi. So tunaomba Bwana Rais, hii kitu wachie Wakenya. Wakijua hii kitu ni mbaya wataangusha. Kama ni mzuri watafanya nini? Wataikubalia. So saa hii kwanza ikuje kwa mwananchi, aipekue, aone kama ni mzuri aipitishe, kama ni mbaya aitupilie mbali. So tukue tayari, hii kitu itakuja kwetu, mambo bado.
Nimewaona wamejaa
So kama ni mzuri tutasema ni mzuri, kama ni mbaya tutasema ni mbaya.
Na civil. Civilian. Kuna gari ingine iko pale. Ingine.
Ingine
Kuna civilian. Uniform. Uniform wako wapi?
mambo na kugawa Kenya, tafadhali vitu zingine tusiharakishwe ma tusikimbilie.
Pale juu. Wakofia huko.
Kugawa Kenya si 1 plus 1. Na mimi sitetei mtu, lakini wewe jiulize, hii Kenya ikigawa utakuwa wapi? Utakuwa pande gani? Utakuwa in the safer side ama ni yule wa kuangamia? Sasa ni wewe jijibu. Kitu ingine wamesema president amepea first priority mambo na housing kuliko education.
Ndio yule amekuona amejitoa.
Ndio tunaona hiyo president kweli anatilia maanani mambo ya mjengo kuliko masomo. Swali langu ni hili, huyu mwenye anaenda kufanya mjengo ni nani? Ni mtu amesoma ama ni mtu hajasoma? Kama ni mtu hajasoma, mbona tusipitishe hiyo kitu? Kama ni mtu amesoma tukatae, sababu watu ambao saa hii wengi ni wenye hawajasoma. Kusema kweli, wenye tunaendaga mjengo sana sana wengi hatujasoma. Hiyo ni ukweli, ukatae usikatae. Mimi sijasoma, ndio sababu ninaenda mjengo. Sawa? Sasa niulize swali, mimi sijasoma, ndio sababu ninaenda mjengo. Wewe ambaye umesoma uko wapi? Sasa wacha nimalize nikisema hivi. Sawa, mimi ni mkumbavu, hakuna shida. Sasa wacha niseme hivi, tafadhali Bwana Rais, penye unapewa mswada wa housing kipaumbele, Pia kumbuka kuna ndugu zetu wanahitaji masomo ndio wafanye hizi kazi. So sikuwa nasema eti wenye tujasoma tufanye hiyo kazi. Pole kama hujasoma ama umesoma. Bwana Rais, fanya hivi tafadhali. Masomo kwanza, ukimaliza masomo ndio wewe kama plumber unaenda kufanya hiyo kazi ya housing. Kama wewe ni mtu wa electrician unaenda kufanya hiyo kazi ya. So tafadhali Bwana Rais, tunakuomba pea masomo kibao ya mbele, ndio hizo vitu zingine zifanye nini, zifuate. Nikimalizia mambo ya health ikuje national government ama county government, hii haiwezekani. Mambo na health ikitoka county tutapata shida kubwa sana. Sasa hii umesikia hata government imeanza kudelay na mambo na mishahara. Sasa health ikikuja kwa national government si itakuwa more worse. So tunaomba tafadhali mambo ya health ibaki kwa county government. Asanteni sana kwa wenye tumesoma na wenye hatujasoma.
Sawa, asante, asante, asante.